Hiyo watu ya ukabila.
Kambi ya Rais William Ruto na ile ya kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua zimezidi kumenyana kwenye ulingo wa kisiasa kwa kutumia cheche kali.
Ruto ni mwongo, sio mwongo?
Upande wa Ruto ulikuwa wa kwanza kurusha magome ukiapa kwa lolote lile kumzima Gachagua kwa kile kilichoonekana kama kuongezea petroli kwenye moto wa kivuvu unaozidi kuwaka kisiasa.
Huyo mtu ni kumbafu sana na nitamunyorosha. Kwanza amenijaribu, atajua hajui.
Nasikia wengine wakisema ati wamenona sababu wamekula mandizi. Wewe ulikula mandizi na ni mashamba ya Ruaraka ulikula. Mashamba ya Wakenya, watoto wa shule ya Kenya ndio inakunonesha, sio mandizi.
Upande wa Gachagua, hata hivyo, ulidinda kupokea cheche kimya kimya. Kwenye hafla ya kumkaribisha aliyekuwa mwandani wa Rais Ruto, Millicent Omanga, kwenye kambi ya DCP, Gachagua na wenzake walimjia Rais Ruto kwa meno ya juu punde tu baada ya kuvuna katika kapu lake.
Ati rais anasema ati wasichana wametiwa mimba. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi, si ndio? Itakuwaje wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya ati unasimama juu ya gari kusema ati kuna mtu hana bibi? Sasa hiyo inahusu wewe nini? Wewe ongea mambo ya hospitali, ongea mambo ya masomo, ongea mambo ya barabara, ongea mambo ya deni, ongea mambo ya usalama.
Mimi hata nashangaa wakati nasikia Kasongo akiongea ati watu waende gym. Hawa watu wa Nairobi kila asubuhi ni gym wakienda kutafuta kazi. Kila asubuhi ni gym wakienda kutafuta chakula.
Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele?